Karibu katika kipindi cha nukuu ya leo, na kabla hatujaendelea na somo letu, ni kualike tuweze kuomba. Baba yetu uliye mbinguni, tunashukuru kwa kutupatia fursa, na hii ni ishara kwamba unatupenda na unatujali. Tunajikabidhi mikononi mwako, sauti yako ikaweze kugusa mioyo yetu na ikaweze kuwa mbegu njema na nuru na taa katika njia zetu sasa na hata milele, katika jina la Yesu, amina. Kitabu cha Yohana sura ya 14 fungu la 13 na la 14, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya. Jina hili hili ambalo Yesu Kristo anasema tukiomba kwalo atafanya hicho ambacho tumekiomba, ndilo jina ambalo watu wa Mungu pia watachukiwa kwa sababu ya kuwa nalo. Luka 21:17, nanyi mtachukiwa na watu wote kwa jina langu. Lakini pia jina hili hili ambalo Yesu Kristo anasema tukiomba kwalo atatujibu, ndilo chanzo cha subira na uvumilivu wa watu wa Mungu. Ufunuo sura ya 2 fungu la 2 na la 3 tunasoma, na yajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Kwa hiyo tunajifunza hapa kwamba jina hili hili ambalo tunaomba kwalo ndiyo chanzo cha subira na uvumilivu wa watu wa Mungu. Sasa hili jina ni nini? Maana tukielewa hili jina ni nini, itatusaidia kuelewa Yesu Kristo aliposema tuombe kwa jina lake alikuwa anamaanisha nini. Kitabu cha Zaburi 48 fungu la 10, kama lilivyo jina lako e Mungu, ndivyo na sifa yako hata miisho ya dunia. Kwa hiyo jina la Mungu ni sawasawa na sifa yake. Kwa hiyo kuomba kwa jina la Kristo inamaanisha kudhihirisha tabia ya Kristo tukiwa tunawasilisha maombi kwake. Hebu tuone mifano ya maombi, waombaji pamoja na namna ya kuomba ambayo Mungu huisikia na kuijibu. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 fungu la 14, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Lakini pia tunasoma kwenye kitabu cha Mithali sura ya 1 fungu la 28 hadi la 30, ndipo watakaponiita lakini sitasikia, watanitafuta kwa bidii wasinione, kwa kuwa walichukia maarifa, wala hawakuchagua kumcha Bwana, hawakukubali mashauri yangu, wakayadharau maonyo yangu. Lakini pia kitabu cha Mithali 28:9, yeye ageuzaye sikio lake asisikie sheria, hata sala yake ni machukizo. Lakini unaendelea kusoma katika kitabu cha Isaya 59 fungu la kwanza na la pili, tazama mkono wa Bwana haukupungua hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Lakini tunasoma katika kitabu cha Yakobo sura ya 4 fungu la 3, hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu wenyewe. Kwa hiyo tukiomba huku tukiwa hatuko tayari kusikia sauti ya Mungu, tukiomba huku hatuko tayari kufuata na kuishi maisha yaliyofanywa upya, tukiomba kwa sababu ya mashindano ambayo tunatamani kuonekana sisi ni mabingwa, tukiomba huku hatuko tayari kuwa wanyenyekevu, tukiomba huku hatuna kichwa katika maisha yetu, hata kama tumemalizia na kirai kwa jina la Yesu, amina, haitasaidia na Mungu hatayajibu hayo maombi. Tulisoma katika Luka 21:17 kwamba nanyi mtachukiwa na watu wote kwa jina langu. Sasa jina la Yesu linazungumzwa kama chanzo cha ulimwengu kutuchukia. Sasa ili kuweza kuelewa hili jina la Yesu ni nini hasa katika huu muktadha, pia mahali kwingine neno la Mungu linatufunulia nini ambacho kitakuwa chanzo cha ulimwengu kutuchukia.
Kama mngekuwa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake, lakini kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu, bali mimi naliwachagua katika ulimwengu, kwa sababu hiyo ulimwengu huwachukia. Hii ni Yohana 15:19. Kwa hiyo Yesu anapozungumza jina lake kama chanzo cha sisi kuchukiwa, anamaanisha maisha yaliyobadilishwa, maisha yaliyofanywa upya yatakuwa chanzo cha sisi kuchukiwa. Na ndio maana tunapoomba kwa jina la Yesu inapaswa kudhihirisha pia upya wa maisha yale ambayo yamebadilishwa katika Kristo, na hiyo ndiyo maana yake hasa. Wao humchukia yeye akemeaye langoni, nao humzira anenaye maneno ya adili. Hii ni Amosi 5 fungu la 10. Kwa hiyo jina la Yesu ambalo watu wa Mungu watachukiwa kwalo pia katika kitabu cha Amosi tunaambiwa ni ule ujumbe ambao watakuwa wameubeba. Kwa hiyo kuomba kwa jina la Yesu kunapaswa kuendana na aina ya ujumbe ambao tunauwasilisha ulimwenguni. Na ndiyo maana ni zaidi ya kusema kwa jina la Yesu, amina. Tunasoma katika kitabu cha Lift Him Up ukurasa wa 178, kwa jina langu Kristo anawasihi wanafunzi kuomba. Kwa jina la Yesu wafuasi wake tunapaswa kusimama mbele za Mungu. Na hii inamaanisha nini? Tunaambiwa katika kitabu cha Desire of Ages ukurasa wa 668, kuomba katika jina la Kristo kunamaanisha mengi. Inamaanisha kwamba tunapaswa kukubali tabia yake, kudhihirisha roho yake na kufanya kazi zake. Ahadi ya Mwokozi inatolewa kwa masharti: mkinipenda mimi, anasema, mtazishika amri zangu. Yeye huwaokoa wanadamu si katika dhambi, bali kutoka katika dhambi, na wale wanaompenda wataonyesha upendo wao kwa utii. Kwa hiyo kuomba kwa jina la Yesu ni zaidi ya kuweka kirai mwishoni mwa kila ombi ambacho mara nyingi huwa tunakiweka kwa jina la Yesu, amina. Ni zaidi ya hiyo. Hiyo ni ishara kwamba tumeamua kumfanya Bwana kuwa Mwokozi na Bwana wa maisha yetu, kwa maana kila atakapotuongoza tuko tayari kwenda, kila atakachotutaka tudhihirishe tuko tayari kufanya hivyo, hata kama ulimwengu utatuchukia. Na hii ndiyo maana ya kuomba kwa jina la Yesu. Na hii ndiyo sababu pia wakati fulani tunaomba kwa kumalizia na kirai kwa jina la Yesu, lakini maombi haya Mungu hayasikii na wala hayajibu. Mungu akubariki na ukaweze kuwa na siku njema. Nikukaribisha sasa tuweze kufunga kwa ombi. Baba yetu uliye mbinguni, asante kwa kutuelekeza ulimaanisha nini uliposema tunapaswa kuomba kwa jina la Yesu. Tusaidie pale ambapo tumekuwa wakaidi, tumekuwa wakorofi badala ya kuwa wanyenyekevu, tumekuwa wagomvi badala ya kuwa na upendo kwa watu, tumekuwa waasi badala ya kuwa watii. Tunaomba Roho wako akaweze kutusaidia pale ambapo tunatamani kuweza kuishi maisha ya utauwa, ili maombi yetu na sala zetu zisiwe machukizo kwako, na uso wako usiufiche kwa sababu ya maisha yetu ambayo yamejaa maasi. Tunashukuru kwa upendo wako na vile ambavyo unaendelea kutufunulia mapenzi yako katika maisha yetu, naomba katika jina la Yesu, amina.